Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Karibuni tena katika kisomo chetu cha tatu kuhusu nani kumfahamu nani kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tulimeshasoma kidogo majina yake makubwa yanayojulikana, na tukasema wengi wametungatunga, wamejaribu kutafuta tafuta mpaka kuna watu wamefikia hata kwenye majina 1000. Kwa hiyo na sisi hatutaki kuenda hovyo hovyo mpaka tutengeneze majina ambayo hayana ushahidi, sio yake. Kwa hiyo jitihada hiyo hairuhusiwi katika kuleta makosa. Tuwe tunatosheka na yale yale mwenye nayo alitupatia katika hadithi sahihi. Tukasema jina la kwanza ni Ahmad. Jina Ahmad limetajwa katika vitabu vilivyotangulia. Sisi katika Qur'ani tulipata tu ishara kwamba kuna jina la Ahmad lilisemwa huko nyuma, hasa Mtume Isa ibn Maryam, na Taurati pia kuna alama nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimetajwa. Yeye Nabii Isa aliwaambia kabisa wana wa Israeli kwamba ninakubashirieni mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, ninakupeni habari kwa yule atakayekuja baada yangu, umfuate huyo, na jina lake litakuwa ni Ahmad. Na Ahmad vile vile tunasema ni mwenye kusifu na mwenye kusifiwa. Nikisema alhamdulillah, ahmadullah, ahmadu, ahmadullah. Mnasikia jina Ahmad katika Kiarabu tunaitoa katika jina, tunatia katika kitendo, yani mwenye kusifu sana Allah tabaraka wa taala. Akipatwa na matatizo anasubiri, akipatwa na kheri anashukuru. Tamko alhamdulillah hilo limetoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ama mimi nikisifu nikamsema Allah alhamdulillah, nimekuwa na nimefanya kitendo cha kusifu ahmadullah. Hata katika hutuba nyingi wenye kuzoea misikitini unasikia ahmadullah tabaraka wa taala, ala naam, namsifu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kusifu sana, na Muhammad ni mwenye kusifiwa. La pili, la tatu tukasema ni Almahi. Mahi maana yake yule ambaye katumwa kuja kufuta ukafiri ulimwenguni hapa na kuleta tauhidi ya Allah tabaraka wa taala, upweke wa Allah tabaraka. Ya tatu, La nne ni
Nini ya tatu? Al-Hashir.
Alhashir, ni yule ambaye atakayefufuka, kisha Allah atawafufua watu wamzunguke yeye pembeni yake, kwa sababu yeye ndio atakuwa mwombezi wa watu wote siku ya Kiyama. Sawa. La tano ni
Al-Hakim.
Al-Aqib. Al-Aqib ndio nabii wa mwisho, hakuna mwingine baada yake. Kwa hiyo watakaokuja wote ni manabii wa uongo. Sasa tunarukia kwenye maisha yake ya utoto. Tulizungumza kwamba hatuwezi kuchukua historia yote, vitabu ni vingi, habari ni nyingi, lakini kidogo kidogo tu tunagusia kwenye utoto wake. Alizaliwa hakumwona babake, baba amekufa yeye bado tumboni. Babake nani? Abdullah ibn Abdul Muttalib. Na akalelewa na mama yake kidogo tu, miaka 6 ikawa ni mingi sana. Allah akamchukua mama, akalelewa na babake na babu yake Abdul Muttalib. Mama yake ni Bi Amina binti Wahab, na babu yake alimlea babu yake mzaa baba Abdul Muttalib.
Kwa hiyo upande huu tunaona alipata matatizo ya kuzaliwa katika uyatima, tena mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wakati mwingine huwa nawaambia wazazi wanapofisha watoto au watoto wanapofisha wazazi, hasa hasa mtoto asiwi na yale masikitiko ya kusema vibaya, mimi nimeonewa, unaona, kwa nini mimi ndio yatima, wengine wana wazazi wao. Huyu ni mpenzi wa Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo Allah katika matendo yake na hekima zake anajua kwa nini alimfanya yatima, na katika ukubwa wake ameshakuwa mtume, nabii na nini. Ilifika wakati Allah akamkumbusha hayo ha? Katika sura watu wote mmehifadhi, wadhuha walaili idha saja ma waddaka rabbuka wama qala. Hiyo sura bismillahir rahmanir rahim au a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wadhuha, anaapa Allah kwa mchana pale unapoanza kupanda duha ile, yale tuliyozungumza siku ile kuhusu sala ya duha, na Allah akafikia kumwambia kwamba ma wadaaka rabbuka wama qala, usiwe unahuzunika kila mara unakumbuka uyatima wako, Bwana wako Mola wako hakukutupilia, hakukuachia hivi hivi. Mpaka akamuuliza lam yajidika yatima faawa, je, alikukuta huko yatima, Allah akakukumbatia akakuhifadhi, watu wakakupenda, watu wakakulea mpaka amelelewa kanyonya katika kifua cha Bibi Halima Saadia huko pembeni ya Maka. Waarabu walikuwa na tabia za kupeleka watu wao kwenda kuwalea nje ya Maka, ndio wanapata Kiarabu kizuri kuliko Maka.
Mm.
Yaani hiyo ndio maana hata hapa miji mikubwa yote inakuwa na lugha mbaya mbaya. Ukitaka mtoto wako ajue Kiswahili kizuri, peleka mbali ya mji ya miji mikubwa mikubwa, pale watu wangali katika maisha yao, maumbile yao mazuri, hawajachanganya changanya Viingereza vingi, Vifaransa, si vitu gani. Na Waarabu walikuwa na hiyo tabia, ndio maana amekwenda kule mtoto mdogo, unaona, wa miaka 2 na kadhalika. Na kwa sababu kuna mtu aliyekuuliza kwa nini mama yake Amina alikuwa hai Maka halafu wakalelewe kwa Bibi Halima Saadia kule, je, kulikuwa tatizo gani? Hakukuwa tatizo, ile ilikuwa ni mila ya Waarabu wa Maka. Mzazi mwenye uwezo wake anakwenda kunyonyeshea kwingine huko na wanamlea na nini mpaka atakapomtaka anamrudisha. Na Mtume sema akarudi kwa mama yake kidogo, na mama akafariki, ndio akalelewa na babu yake. Safi. Okay. Huyu kijana akaanza kukua polepole kama vile watoto wengine, na anacheza nao, anatembea nao, lakini watu walishtuka kuona kwamba ikifikia zile sikukuu za kishirikina za madhambi, vijana wanakuja kumchukua MUHAMMAD, twende na kwenye michezo fulani. Yaani akichukuliwa anakwenda huko anasinzia, hata michezo haisikii wala haioni wala hakufuata, kwa sababu Allah alikuwa anamwepusha mambo ambayo yangekuwa ni matusi kwake baada ya kupata utume. Sasa kabla ya kupata hicho cheo cha utume lazima akingwe, ahifadhiwe na Allah tabaraka wa taala. La sivyo wale wale angeliwaambia, wewe juzi tulikuwa tunalewa pamoja bana. Kwa hiyo hakuabudu sanamu, hakuwa mzinifu, hakuwa mlevi, hakuwa muongo, hakuwa na tabia zozote zile ambazo zingelikuwa ni matusi kwake. Tumswalie mtume wetu MUHAMMAD sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni moja katika hali nzuri sana alikuwa nayo yule mtoto, mpaka akafikia kuwa kijana, akapewa jina la As-Sadiqul Amin na watu wa Maka wote, mkweli mwaminifu kabisa, yaani hazungumzi uongo. Halafu tena ukimpatia amana anaiweka, Anachunga vizuri vile vile ulivyomwekesha ndivyo vile vile. Sio kama leo naweza nikamwambia mtu niwekee hii noti ya 100.
Utaniletea.
Siku nitakuja kumuomba kwanza inakuwa ni kasheshe. Kisha baada hapo anaanza kunipa mbili mbili tatu tatu nne tano mpaka zine, au mimi nimempa noti yeye ananitafutia vile viche vile. Yaani leo imekuwa ni ulimwengu wa mwisho kabisa katika maisha ya wanadamu. Kupata mwaminifu ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla miaka hajafikia kupata utume alikuwa hivyo, na kabla ya kupata kazi kwa Bi Khadija radhiallahu anha, na yeye pia kuwa ajenti wake wa biashara, ni kwamba alikuwa anaenda kwa watu wa Maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu yake alipofariki, baba yake mdogo Abu Talib ndiye alimchukua kumlea. Alikuwa hana uwezo, watoto wengi, lakini hana uwezo wa kutosha kuwalisha. Kwa hiyo naye katika kutafuta uwezo kidogo wa kujitimizia maisha yake, alikuwa anakwenda anachunga kondoo za watu wa Maka, wanampa visenti, anaweza kununua nguo, anaweza kununua chochote anachokihitajia. Na ndio maana katika hadithi zake akasema, ma min nabiyin illa waqad ra'a al-ghanam. Kumbe ile kwenda kuchunga kondoo ni moja katika alama za unabii wake, anaposema hakuna nabii yote alipata unabii ila alianza kwanza kuchunga kabla kuchunga watu gani?
Kondoo
Watoto wa Adamu. Kabla kuchunga watoto wa Adamu, wanadamu.
watoto alayhi salam.
Kwa sababu watoto hawa Adamu wagumu, wanapanga ubaya na uzuri, Wana fikra, wana vitimbi, wana visa, wana ubaya, wana chuki zisizokuwa na maana. Halafu tena kumkokota mwanadamu mmoja kazi ngumu, kumtoa katika uchafu wake, katika madhambi yake, kumleta katika usafi na uchamungu sio kazi rahisi. Kwa hiyo kondoo nazo zina tabia za ubishi. Kondoo ukimuweza unaweza mwanadamu, kwa sababu kokota na hataki kwetu mwingine. Ukiwaambia ende huko anakwenda kule, anasumbuana sana kondoo. Katika wanyama ni kaidi sana, kibri. Kwa hiyo kuna siri katika uchungaji wa kondoo. Kwa mchungaji yetu anaweza kuwa na kazi ya kuchunga watu. Ukishazoea subra, unakimbizana na zile kondoo huko, hazisemi nawe, lakini zinakusumbua tu. Hazikubishii, hazina ubishi wa maneno kama mwanadamu. So mwanadamu ubishi wake ni zaidi kuliko kondoo, kwa sababu yeye anapanga ubishi wake. Hii kondoo hana matatizo yoyote katika kupanga, hapangi, ni namna yake Allah amemuumba hivyo. Kwa hiyo hakuna nabii ila alianza kwanza kuchunga kondoo kabla ya kupewa kuchunga wanadamu. Sawa? Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza tukafikia kusema kwamba baada ya kupata kibarua sasa cha Bi Khadija radhiallahu anha, akawa ametoka katika umaskini wa sana, amepata nafuu kidogo, maisha yanakwenda vizuri kidogo, anasahau yatima, anasahau umaskini. Anaweza akanunua joho, akanunua nini, Kwa sababu anapata pesa na anatumika vizuri kwa bibi tajiri. Unaona? Yeye mwenyewe Bi Khadija alikuwa ameshaolewa mara ya kwanza akafisha mume, akaolewa mara ya pili akafisha mume. Yule mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mume wake wa tatu. Unaona? Na vile vile hakuwahi kuzaa, tujasikia mtoto aliwahi kuzaa kwa mwanamume mwingine. Kama vile na mama huyo alitengenezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akazaa watoto wake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, wavulana wawili, wasichana wanne, ambapo ni Zainabu radhiallahu anha, Ummu Kulthum radhiallahu anha, kisha Ruqayya radhiallahu anha, kisha nani wa
Wanne. Umm Kulsum, Ruqayya, anha, Fatima, kipenzi
mwisho aliyejaaliwa kumzika baba yake radhiallahu anha, Bi Fatma Az-Zahra, ua lililopendeza.
baba yake anhu,
Kwa hiyo kwa wanamume alipata watatu, lakini kwa Bi Khadija ni wawili tu, ni Abdullahi na Al-Qasim. Ndio maana huku kwa wanawake huwa wanamwita Mtume sasa ya Aba Zahra, ewe baba Fatma Zahra, na huku kwa wanaume walikuwa wanamuita ya Abal Qasim, ewe baba wa Qasim.
Baba Kasim.
Si mbaya kuchukua watoto kuwaita jina la baba watoto wake, lakini wakati mwingine inaleta kidogo wivu. Na kama ni huyo huyo sawa, kama wapo basi unaweza kuitwa mama fulani, mama fulani, mama fulani au baba fulani, baba fulani, wote ili wajisikie kama kuna vita kubwa sana. Mimi ndo wa kwanza. Kwa nini utaita wa mwisho ndo jina na mimi nipo hapa? Sawa. Kwa hiyo mpaka alipopata utume aliupata amekwisha kumuoa, ana miaka 25, kijana mbichi kabisa, na wala hakuwahi kuoa mke mwingine ila baada ya kufa kwa Bibi Khadija radhiallahu anha, kwa sababu alimuoa kwa mapenzi na Bi Khadija, japo ukubwa wake, lakini alimpenda kweli kijana yule, mpaka ikawa Bi Aisha siku moja akathubutu kutaka kumtaja mke mwenzie bi mkubwa, wala hawakuwahi kuishi pamoja kabisa.
Khadija.
Yani akaambia, ewe Aisha, stop, usithubutu kumgusa, mwache, achana. No, kwa sababu walipita katika matatizo makubwa makubwa. Yeah. Yeye Bi Aisha ameolewa mtume na miaka 55. Eh? No, na huko ameoa 25. Kwa hiyo kabla ya kukutana na Bi Aisha radhiallahu anha ameshapata misukosuko. Kipindi cha starehe kilikuwa ni kile kipindi cha kabla ya utume, si ndio? Hakukuwa matatizo na Makuraishi, lakini alipowapata tu utume, mpaka ilikuwa kuwafunga jela huko panaitwa kwenye Shi'bi Abi Talib, yani ni uwanja kama vile uwanja wa miti na majani. Makureshi waliwapeleka wakawafunga miaka hii miaka 3 wanakula majani.
Yeye na Umu Khadija.
Bi Khadija alitoa pesa zake zote na kadhalika kwa kumnusuru mume wake na imani, na ndio alikuwa mke wa kwanza, mwanamke wa kwanza kuamini la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah.
La ila Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ilikuwa ni sio imani tu ya ujana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali tabia za Mtume, maisha yake na nini. Na huyu mama alikuwa ni mama mtukufu Maka, sharifa mtukufu, maana yake alikuwa mzuri wa kuumbwa, alikuwa tajiri, pia alikuwa na tabia nzuri. Watu wote wa Maka yani wanatamani kumuoa, lakini haikuwezekana. Alikuwa amekadiriwa nani?
Mtume Muhammad sallallahu
Alikuwa ni riziki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa watu wa Maka kabla hajaoa na kabla ya Maka hajaoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anapendwa na Maka nzima kwa tabia yake, ukimwekesha amana, hamna wasiwasi na nini. Alafu ikifikia hata wakati watu wazee wale wa Maka wanagombana gombana, wao wanatafuta nani atawasuluhisha. Ikafikia wakati mwingine Mwenyezi Mungu akamjalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angali kijana, awasuluhishe wale wazee wake bwana. Walikuwa siku moja wamejenga Al-Kaaba vile mnavyoiona, ikafikia fasi ya kuweka lile jiwe leusi, lakini wakawa wanataka kila mmoja ajivutie, kabila zote zinataka, matumbo yote ya Maka yanataka yapate ule utukufu wa kuliweka lile jiwe mahala pale. Walipovurugana sana na nini na ubishi mwingi, mwisho akasema, unaona Maka ni bonde, na bonde hapa maana kuna mlima, hapa mlima, hapa mlima, hapa mlima, hapa mlima, kunakuwa kuna tunjia baina ya milima. Sasa akasema yatakayetokea hapa kwenye njia hii, wa kwanza tunamkabidhi hukumu, atusaidie kuhukumu nani ataweka ili jiwe pale, alafu jengo liendelee. Allah akataka Muhammad sallallahu alaihi wasallam atokee pale, akamwambia hadha Muhammad, hadha al-amin. Unaona, wakafurahi, wakamuita, akamwambia tusaidie fikra, tufanyeje? Akaona sasa hivi vizee vyote na matumbo yote na nini, inabidi nivikusanye vyote. Allah akamjalia fikra, akachukua kitambaa sawa, akatandika, akaweka lile jiwe juu ya kile kitambaa, na kile kitambaa hapa pana ncha, hapa pana ncha, hapa pana ncha, hapa pana ncha, si ndio? Ukitaka na hapa katikati ya nchi mbili mtu anaweza kamata, na hapa na akakusanya ile matumbo, kila tumbo likafanya kama limeshika. Wakanyanyua jiwe wote, kufika pale Mtume sasa akalichukua akalibandika, vita vikamalizika. Kwa hiyo kwa ufupi, huyo ndiye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka atakapopata utume inshallah. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie tuwe tumeyasikia hapa na tumeyafahamu, na tujaribu kuwa tunamkumbuka kiongozi wetu kwa sifa njema, tabia njema, alivyosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tusimzidishie kwenye sifa zake, kwa sababu alitukataza tumsifu vile vile alivyosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema, mimi niko mja wa Allah, msinisifu kama Bani Israila walivyomsifu manaswara wale, mwana wa Maryam wakamfanya mpaka mtoto wa Mungu mpaka Mungu. Mimi ni mja wa Allah, yote niliyofanya ni amri ya Allah, sina maajabu, sina miujiza, ila kwa kupenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambia, la tatruni kama tarat an-nasara ibn Maryam fa inama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Msinisifu sifu sana mpaka wengine wanakwambia yeye ndio alianza kuumbwa kabla ya kila kitu. Hapana jamani, yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, kitu cha kwanza Allah alianza kuumba ni nini?
Kalamu.
Kalam. Akaiambia uktub, andika. Akaambia ma aktub, kalamu kamjibu Allah, Allah niandike nini? Kaandika, andika yatakayokuwa mpaka siku ya Kiyama. Kwa ndio huo ubao mnasikia Lauhul Mahfudh huo, sote tuko huko, hakuna atakayezaliwa hapa ila aliandikwa na hiyo kalamu katika hicho kitabu au ubao wa Allah subhanahu wa ta'ala uliohifadhi kila dogo na kubwa katika yote yatakayotokea katika ulimwengu huu, mbinguni na ardhini. Kwa hiyo tuwe tunampa haki zake, sifa zake, tunamtukuza, tunamswalia kusema Allahumma salli ala Muhammad. Na akasema mkiniswalia, man salla alayya marratan, mkiniombea rahma na amani mara moja mimi, basi Allah anamwambia malaika ananirudishia roho yangu, na mimi ninamjibu, naambia ya Rabbi, wananiambia fulani au binti fulani au mahala fulani kwa nchi fulani amekuswalia Rasulullah, na yeye anarudisha roho, anarudisha salam, na mimi namrudisha mara 10, na Allah anamswalia mara sallallahu alaihi biha ashara, Allah anamswalia na huyo mja mara 10. Yani faida sana kumswalia mara moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila akitajwa, mpaka akasema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili ni yule akisikia natajwa amenyamaza, badala kuniombea rehema na amani amenyamaza. Na masahaba kama ya Rasulullah, Allah anatuambia inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ewe ya inna Allah, hakika Allah na malaika wake wanamsalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi waumini mswalieni na muombeni rehema na amani. Masahaba akamwambia Rasulullah, kukusalimu tunajua, si ndio? Salimu alayhi, tukukusalimia ni asalamu alayka ya Rasulullah, hiyo tunajua, lakini tunaambia tukuswalia. Sasa tufanyaje? Tutatawadha, turukuu au tusujudu? Akaambia la, qulu, semeni tu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.
Muhammad.
Ndio yale tunafanya katika tahiyatu. Na siku ya Ijumaa akaambia Munizidishie swala sana siku ya Ijumaa. Sawa? Ndio moja katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, mara 1000 nini. Wewe usijali tu, ukiwa barabarani sema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Yani mpenzi wako wakati wote hautomsahau, si ndio?
Naam.
Hauwezi kumsahau. Popote pale ukiwa unafumba macho unamwona, ukiwa umelala utamuota ndoto. Ukitembea ukakutana na mtu anafanana na yule jamaa. Yani hata mapenzi huwa yanamfanya mtu anaishi yule anayempenda na yale anayoyapenda. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitupenda sana, ndio maana nasi lazima tumpende sana. Sijui kama mnanifahamu.
Naam.
Ukimsikia mtu anakuambia tu sijui mimi nampenda Mtume, mbona hii Jumatatu na Alhamisi ufunge? Na yeye aliulizwa, Ya Rasulullah, mbona unafunga Jumatatu? Mimi nimezaliwa Jumatatu. Ndio birthday. Birthday yake ndio hiyo, msio ile
Maulidi.
ile nyingine nini?
Ya anniversary.
Miaka 40.
Ya 40 ya uncle.
Akieneza miaka 40.
Ah.
Sio ya anko.
Ya uncle mgari. Ile kuzalia wazazi.
Sio ile miaka 40 ndio birthday.
Ya 40. Ya mkuni sahau.
Sasa ya Mtume sala salama atakayefunga kila Jumatatu, huyo birthday ya Mtume sala salama kabisa, anaitimiza, anapata thawabu za saumu, anapata thawabu za kumwigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa wanampenda vijana mpaka alikuwa akiondoa mguu, vijana wanachunga, akiondoa tu mguu wanakuwa wanakanyaga pale.
Na wanaenda kuitia.
Sallu ala Muhammadin, tumsalie Mtume Muhammad.
Sallallahu
Kwa hiyo hatuwezi kumtaja hata kumaliza Mtume Muhammad. Alikuwa analia, ya Rabbi, umati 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 umati. Zamani ya Rabbi ulikuwa unahilikisha watu, kila nabii akiomba dua mbaya na umati unahiliki. Sasa watu wangu hawa ya Rabbil Alamin, mimi siwaombei kuhiliki ya Rabbi. Akawa kila mara anasikitika, ananung'unika na hiyo. Allah akamwambia, inna sanurdika fi ummatika, usijali, hakika sisi tutakupatia radhi, utafurahi kwa umati wako huu, wala nasuuka, wala hatuufanyie umati wako mambo ya kukuudhi, sawa, mambo ya kukasirikisha. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa, anajua kweli matatizo yatatokea katika umati wake, sawa. Sasa ni binadamu watatenda maovu makubwa madogo na nini, watapita misukosuko ya matsunami, ya mazilzala, ya ghasia, ya volkano, ya maradhi, shughuli ya. Lakini akamwambia, ya Rabbi, nakuomba usihilikishe umati wangu kama vile ulikuwa unahilikisha watu wa zamani. Unaona? La tuhlik ummati bisanatin ama. Hivyo ndivyo sisi tunamfahamu kiongozi wetu. Ndani ya Qur'ani utakuta anasikitika, Allah anampatia kidogo, anamliwaza, anampumzisha, anamuonyesha hakuna wasiwasi, atakaye kufanya kweli makosa hakutubu. Na ndio maana umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam una milango mingi ya kusamehewa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ukifanya dogo na umesamehewa madhambi, umesamehewa, ili awe na watu wengi au malakama watu wakaingia naye peponi. Kwa hiyo huyu ni kiongozi mkubwa, lazima tumsome, tumfahamu, na sio tu kukaa tunaimba tu siku fulani watu ndio wakutane wale mawali, wakati wowote, popote pale, fasallu alayya haithuma kuntum fa inna salatakum tablughuni. Unaona? Au kama qala alayhi salatu wasalam, swalieni penye mlipo popote wakati wowote, swala zenu zinanifikia. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, yani zinaletewa. Kwa hiyo sio mapenzi ya siku moja kwa mwaka, yani kila swala, kila dakika, yani mimi wakati mwingine alfajiri siwezi kumaliza swala, nasoma baadhi ya dhikri fulani, nikifikia tu namswalia kwa uchache Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100. Itakushinda vipi hiyo? Allahumma salli ala Muhammad wa ala abdika wa rasulika Muhammad, mara 100 kwa uchache. Bana. Kwa hiyo tunamwomba Allah tujalie katika watu wenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kwa maneno tu, bali Na matendo, sio kusikia tu, bali na suna zake, ili yaumul qiyamati, kesho atupokee.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa Na suna zake zimshindikize. Yeye.
Kwa sababu ukiwa wewe ulimuombea kheri mtu katika wanadamu, si lazima akulipe wema bana, si ndio?
Naam.
Hal jazaa'u al-ihsanu ila al-ihsan, je, malipo ya wema si ni wema? Na sisi ameshatuombea kwa atakuwa muombezi wetu na matatizo yetu, halafu sisi tumsahau hivi hivi, tungoje tu mpaka siku tarehe 12 mwezi wa Rabii nane awali.
La.
Jamani, hapa mimi sisi tulikuwa wapigarika wazuri kaswida.
Karanta.
Mara ya mwisho mimi nimesoma mlango wa 14 wa kitabu cha Barzanji. Hapo ndio nilikuwa naiaga habari ya ziara, yani ile maulidi ile sherehe ile.
Habari yetu. Maulid.
Kwa sababu wazee wetu walituambia jamani, ni kila siku. Hii habari imepatikana baada ya miaka 500 Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hii maulidi iliwasiliwa na
Unasikia? Basi hata kama kweli zamani watu waliingia Uislamu nyumbani, kwa tunaona watu wamesilimu kwa ajili ya wali wale ya pilau, nyama, andazi. Wewe siku ya ziara pana mchezo. Huu mji mzima unatikisika kweli, watu wanapanda kwenye vinara, tunaimba kaswida safi na nini. Hivyo ndivyo tulikuwa na wababa na wababu na nini. Kwa hiyo lakini pana kusimamia hapo. Mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali swala tano. Mpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala za sunna anazo na faradhi. Mpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana somo ya faradhi, ana somo za sunna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapendwa kwa sadaka, kwa mawaidha, kufundisha dini yake japo aya moja kwa watu wengine, kuamrishana mema, kukataza mabaya. Hizo ndio kazi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani kazi zake ilikuwa ni kumtoa mwanadamu min dhulumati ila nuri, kutoa mwanadamu katika kiza cha madhambi, shirki na nini, kumpeleka katika nuri ya tauhidi, na sunna na ibada na fardhi na kadhalika. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba atujalie Allah tabaraka wa taala tuwe katika wale watakaoombewa naye kama watakaokunywa maji katika kisima chake cha Kauthar kitakatifu. Allahumma amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.